الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العلي العظيم. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na kuturuzuku nafasi hii ambayo kila wakati tutasisitiza kwamba ni nafasi muhimu mno, nafasi ya kuhudhuria majalis zilizowekwa na kupangiliwa kwa ajili ya kumbukumbu ya kukumbuka matukio mbalimbali, aidha matukio ya furaha au matukio ya huzuni yanayolenga kuhuisha mambo ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana katika mazungumzo yetu tulimalizia kwa kuitoa misimamo aina tatu katika mapambano yoyote yale yanayotokea katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Tukasema kwamba katika ulimwengu huu ambao tunaishi kuna mapambano ambayo yanalengana na ule ustawi aina nne ambao tumeutaja. Lakini katika mapambano hayo sisi kama binadamu huwa tunajikuta tuko katika kundi moja baina ya makundi matatu. Yawe mapambano hayo ni ya kisiasa, yawe mapambano hayo ni ya kijamii, yawe mapambano hayo ni ya kifikra, au yawe mapambano hayo pia vile vile ni ya kimaadili. Ni lazima sisi wengine huwa tunachukua misimamo miwili ambayo jana tulisema misimamo miwili hiyo sio sawa. Msimamo wa kwanza tunasema ni kwamba ni mawqiful al-idanati wal muwajaha, ule msimamo wa kushangilia jambo limeshatokea, wenzako pengine wana shida fulani, wana matatizo fulani, lakini wewe kama Muislamu ukawa kazi yako ni kusema mimi yananihusu nini mambo haya, wakati ni mambo yanahusu watu fulani. Kwa hiyo wewe ukabakia kama vile katika mchezo wa mpira, ukawa wewe ni mwenye kushabikia tu watu. Kwa mfano katika mapambano ya kivita yalivyokuwepo wakati ule katika uwanja wa Karbala, watu wanapambana, wewe ukasimama pembeni, ukawa nimekusema atakayeshinda huyo ndiye ameshinda, na atakayekuwa ni mwenye kushindwa huyo ameshindwa. Kwa hiyo watu wakasimama katika uwanja wa Karbala, wakaangalia vilivyokuwa kiendelea, na mpaka mwisho vita vilipoisha, baadhi ya watu wakasimama wakawa ni wenye kushangilia Yazidi kama mshindi na Imam Hussein alayhi salam, iyadh billahi an dhalika, kama mshindwa, kwa sababu ya huu msimamo huu. Tukasema kwamba msimamo huu mawqiful al-idan wal muwajaha ni msimamo ambao hauhusiani na mambo tu ya kisiasa, bali unahusiana na yale mambo mengine ya kiuchumi, ya kijamii, ya kifikra na ya kimaadili. Kuna matatizo ya kimaadili yametokea katika jamii ambayo tunaishi nayo. Watu fulani labda wanataka kufanya mchango fulani wa kuweza kupeleka watoto wao wakasome katika madrasa, wakasomee elimu mbalimbali, na wewe uko pale, lakini ukasema mimi sitachangia kwa sababu mambo haya hayanihusu. Tukasema kwamba msimamo aina hii haupo katika Uislamu.
Yawe ni mambo ya kijamii, lazima uchukue role, lazima uhusike na wewe, uhusike kwa uwezo ulionao, hata kwa mazungumzo, hata kwa nasaha, kama sio kifedha basi wakati mwingine hata kwa nasaha ukanasihi, au kutoa ushauri namna hiyo, au kutoa mwongozo unaohitajika, au kurahisisha walio na uwezo kuwapatanisha na wale ambao hawana uwezo, basi mchango wa aina yoyote. Kwa mfano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika maneno mazuri kwamba mtu yeyote ambaye atapeleka mahitaji ya mtu mwingine kwa mtu ambaye anao uwezo aweze kusaidiwa mahitaji yake yale, basi Mwenyezi Mungu thabbata Allahu kadamaihi ala sirati yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atathibitisha miguu yake katika ile njia nyembamba ya sirat siku ya kiyama, atakuwa anapita kwa urahisi kabisa. Wewe umewasilisha mahitaji ya mtu kwa aliye na uwezo. Wewe huna uwezo, lakini ukachangia, ukafikiria mtu fulani anaweza kusaidia, basi ukapeleka yale mahitaji kwa yule aliye na uwezo, na huyu bwana akaishia kusaidiwa, basi wewe siku ya kiyama mguu wako utakuwa ni wenye kupita ukiwa ni imara katika njia nyembamba ambayo hatapita mtu isipokuwa atapitishwa na uzito wa matendo yake mbalimbali ambayo ameyafanya humu duniani, ndiyo yatakamsaidia, yatakuwa ni kama ndiyo ngazi au yatakuwa ni kama kipando cha kumvukisha katika ile njia nyembamba siku ya kiyama. Sasa ndugu zangu, huu ni msimamo ambao tulisema sio Muislamu lazima ahusike, yawe ni mambo ya kisiasa, yawe ni mambo ya kijamii, yawe ni mambo ya kifikra, yawe ni mambo ya kimaadili, lazima Muislamu ahusike. Tukazungumzia pia msimamo ambao unafahamika kama ni mawqiful hayat, ule msimamo wa uchoyo, selfishness, meanness. Mtu akawa anajihisi ni yeye tu basi, lakini hauna haja maslahi kwa wengine wala hushughulikii maslahi ya wengine. Katika uwanja wa Karbala kulikuwa na watu wa aina hii kwamba anayepigana ni Huseni na Yazid. Hawa watu wawili wanatafuta madaraka, kwa hiyo mimi sihusiki kwa namna yote, atakayeshinda ameshinda, wala mimi sihusiki kwa namna yote. Wewe umeona watoto wako wanagombana nje na pengine na watoto wa jirani, wewe kazi yako ukatoka nje ukawaita watoto wako ukawafungia ndani ya nyumba. Hauna haja ya kujua nani alikuwa mchokozi katika wale watoto, kwa sababu hilo halikuhusiani nalo, halikuhusu kwa namna yoyote. Huu unafahamika kama msimamo wa uchoyo, mauqiful alhayat. Lakini tukasema kuna msimamo mwingine muhimu sana ambao ndio msimamo ambao laiti Waislamu waliokuwepo katika viwanja vya Karbala wangekuwa na msimamo huu, al-Imam al-Hussein alayhi salam hangeweza kuuliwa kinyama na akafanyiwa aliyofanyiwa. Na msimamo huo si mwingine ni msimamo unaofahamika kama ni mawqif at-ta'yid, msimamo wa kuunga mkono, kwamba jambo limetokea, Muislamu umeona jambo limetokea, liwe ni jambo la kisiasa, liwe ni jambo la kijamii, liwe ni jambo la kifikra au ni jambo la kimaadili, wewe kama Muislamu unasimama pale unaunga mkono. Muhimu tu ushajua kwamba upande uliokuwa sahihi ni upi, ukaunga mkono, na hata ule upande ambao sio sahihi pia uutambue, kwa sababu kama tutakavyoeleza hapa, tutaeleza baadhi ya mambo fulani na tuhitimishe mazungumzo ya jana, alafu tuone kama tutakuwa na muda wa kuweza kuanza yale mazungumzo yetu ya leo. Ndugu zangu, msimamo wa kuunga mkono ndio unaotakiwa katika Uislamu, katika kila mambo. Ukikutana na jambo, ni wajibu wako kama Muislamu ujiulize, jambo hili ninaweza kuchangia vipi, na uhusike kwa ule mchango ambao unatakiwa uchangie, ndipo tusiwe wafuasi wa Yazidi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia maneno mazuri sana katika hadithi fupi, anasema as-sakitu anil haqqi shaytanun akhrasun, as-sakitu anil haqqi shaytanun akhrasun, mtu yeyote anayenyamazia haki huyo ni shetani bubu. Nyamazia haki tu, wewe ni shetani bubu. Na ni kweli. Hebu niambieni, Waislamu 30,000 na zaidi waliokuwa katika uwanja wa Karbala, kama wangekuwa si watu wa kunyamazia haki, ni lipi lingempata al-Imam al-Hussein alayhi salam?
Lakini Waislamu walikuwa wamelelewa hivyo, na kama tulivyosema walikuwa wengi wao ni katika ile makundi la kwanza, msimamo ule wa kushangilia na msimamo wa kibinafsi, wakaangalia yaliyofanyika. Sasa wakawa wameunga mkono. Ndio maana sisi tunasema almadhhab madhhaban, madhehebu ni madhehebu mawili, imma husainiyul madhhab am yazidiyul madhhab. Muislamu lazima atambue kwamba uko katika madhehebu gani katika kila jambo, liwe ni la kisiasa, liwe ni la kiuchumi, liwe ni la kijamii, liwe ni la kimaadili. Muislamu lazima ujitambue, hapa mimi niko katika madhehebu gani. Kama ukinyamazia na ulikuwa unatakiwa uhusike, uweze kujihusisha ili kutambua upande usiostahiki na kutambua stahiki, unge mkono upande unaostahiki na ukatae stahiki, wewe ukosa kujihusisha na ukaacha jambo lile likawa vile lingine likaharibika, basi wewe utakuwa ni Yazidiyul madhhab. Wewe ni mtu wa madhehebu ya Yazid katika kila jambo, isipokuwa yale ambayo umegundua kwamba pengine wote hawa ni wako katika batil. Kama umegundua wote wako katika batil, kisha una wajibu wa kuwafahamisha nyinyi mko katika batil, wewe uko katika batil na wewe uko katika batil. Si kwamba umegundua kwamba wako katika batil ukajitenga, isipokuwa pale utakapokuwa umejitahidi kwa uwezo wako wote na kwa maarifa yanayotakiwa, umegundua kwamba hawa hawezi kuweza kuongoka wakakaa sawa sawa, ndio unaweza ukawa unakaa pembeni, lakini labda pia ukifikiria na mbinu zingine ambazo unaweza kutumia. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tutambue kwamba ule msimamo wa kuunga mkono haukubali watu kunyamazia haki. Asakitu anil haqi shaytanun akhras, mtu yeyote ambaye ananyamazia haki basi huyo anakuwa ni shetani bubu. Vile vile Imamu Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minina salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia maneno mengine mazuri sana, na ndio msimamo wa kuunga mkono, al-mawqif at-ta'yid, katika harakati za aina yoyote tunazokutana nazo katika huu ulimwengu ambao tunaishi. Imamu anasema la takiru ala kidhati dhalim wala saghabil madhlum, yani usinyamazie yale mateso ya dhalimu. Dhalimu anawatesa watu, Muislamu haruhusiwi kunyamazia. Lazima utengeneze mikakati ya kustahiki, kama tunavyofahamu, labda kwa kitendo, ikishindikana kwa mkono, ikishindikana basi hata kwa kuchukia, kama tunavyoelezwa vile viwango vya kuweza kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza ambayo ni mabaya. Muislamu haruhusiwi kuona dhalim na akawa hana hatua yoyote anayochukua, akawa ameacha tu namna hiyo. Lazima kuwe na utaratibu fulani ambao bila shaka yule anayedhulumu atatambua kwamba hiki ninachokifanya hawa watu hawakitaki. La takiru ala kidhati dhalim, usiwe ni mwenye kunyamazia mateso anayoyafanya dhalimu. Wala saghabil madhlum, wala vile vile usiwe unanyamazia machungu anayoyapata anayedhulumiwa. Katika Uislamu tawazun hiyo inatakiwa kuwepo. Kama sisi kweli tunataka kuwa wafuasi wa al-Imam al-Hussein na walioendeleza msimamo aliosimama nao Imam Ali Zainul Abidin alayhi afdalus salatu wassalam, basi sifa moja hiyo tunatakiwa kuwa nayo. Hatunyamazii dhulma au mateso anayowatesa nayo watu dhalimu, wala machungu anayopata watu kutokana na dhulma wanazofanywa na madhalimu. La takiru ala kidhati dhalim wala saghabil madhlum. Vile vile kuna msemo wa kaida ya kisheria katika Uislamu ambao tunasema la dhararun wala dhirar, yani Muislamu haruhusiwi kujidhuru wala haruhusiwi kumdhuru mwingine. La dhararun wala dhirar. Na lazima tu, maana yake ni kwamba wewe hujidhuru wewe na huruhusiwi kumdhuru mwingine. Ni kwamba unapokuwa wewe umetoa nafasi ya mtu anayefanywa madhara na ukawa hujihusishi, wewe ni kama unamruhusu mtu huyo kuweza kuwa ni mwenye kuendelea kuteseka, au kama ni mtu anamfanyia mwenzake madhara na hujihusishi wewe, maana yake ni kwamba unayaridhia yale madhara. So la dharar wala dhirar. Ndugu zangu, kwa hapa au katika mazungumzo haya napenda nisome visa viwili na napenda tuvisikilize vizuri sana. Vitatusaidia sana. Katika Uislamu huruhusiwi kufurahia mapungufu ya mwenzio. Mwenzio ana mapungufu, una wajibu wewe kuona kwamba yale mapungufu ya mwenzio unajaribu kuona kwamba unayatengeneza na yaweze kufikia katika ukamilifu kama unavyojiona wewe au unavyojihisi wewe umekamilika. Usiridhie mapungufu ya mwenzako, bali hutakiwi kutumia mapungufu ya mwenzako katika kuweza kufikia mafanikio yako. Yaani mwenzako ana mapungufu, wewe ukapitalize zile shortcomings za mwenzako ukawa unafikia mafanikio yako. Si katika misingi ya kisiasa, si katika misingi ya kijamii, si katika misingi ya kiuchumi, wala si katika misingi ya kimaadili. Usichungue mapungufu ya mwenzako ukawa ndio umechukua kwamba ndio njia ya wewe kufikia mafanikio. Lakini unavyotakiwa ni umsaidie mwenzako ili aweze kukua, afikie kile kiwango kile. Sasa visa viwili. Zamani katika uuzaji au masoko iliyokuwa akitumiwa akiuzia watumwa, yuko bwana mmoja ambaye amekwenda sokoni kununua mtumwa. Nataka msikilize vizuri sana. Visa hivi viwili ni muhimu sana. Bwana ameenda kununua mtumwa. Kufika sokoni akaambiwa mtumwa huyu yuko na bei yake, akaambiwa, akakuta ile bei ya yule mtumwa ni bei ndogo sana, yani sio pesa nyingi. Akauliza, mbona huyu mtumwa yuko bei rahisi hivi? Yule bwana akaambiwa mtumwa huyu yuko bei rahisi kwa sababu ana upungufu mmoja. Upungufu wake ni kwamba yeye hutekeleza maamrisho ya bwana wake bila kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Basi bwana akasema huyu ni mtumwa mzuri sana, mtumwa ambaye ukimwambia afanye kitu fulani atafanya hicho hicho, hataongeza wala hatapunguza. Basi huyu ni mtumwa mzuri. Bwana akatoa pesa. Ndio hiyo tunasema la tafritun wala, yani la ifratun wala tafrit, yani usijisababishie madhara wala usimfanyie mwenzako madhara. Mara nyingi ukimfanyia madhara mwenzako au ukitumia upungufu wa mwenzako, madhara yake yanakurudia mwenyewe. Kwa hiyo bwana akasema nipeni mtumwa. Akatoa pesa akamnunua. Baada ya kumnunua akamchukua mtumwa wake akaenda naye nyumbani. Fika naye nyumbani, mara akahitaji kwenda kufanya ibada, swala. Kwa na mkeka wake na mnao ya kusalia, akamwambia bwana, kama kawaida naomba uchukue mkeka huu tukwenda msikitini. Huyu bwana akaenda naye huyu mwenzake katika msikiti. Mtumwa. Kwa kwenye msikiti akaweka pale mahali yule bwana anasalia, bwana akasalia, akaswali. Alipomaliza, kwa bahati mbaya hakumwambia uchukue mkeka twende nyumbani. Kwa hiyo alipomaliza huyu bwana akatoka kuja nyumbani, na yule mtumwa ana ila moja, yeye huwa hafanyi isipokuwa kile ambacho ameambiwa na master wake. Kwa hiyo mkeka ukaachwa pale. Fika nyumbani, huyu bwana akamuuliza uko wapi mkeka? Yule bwana akasema si mkeka uko msikitini. Kwa nini hujaja nao? Yule bwana akasema ulipokuja sokoni kununuliwa uliambiwaje? Si uliambiwa mimi huwa sifanyi kitu isipokuwa kile nilichoambiwa na bwana wangu. Uliambiwa hivyo? Sema ndio. Basi akamwambia ndio aliambiwa. Akamwambia kwa hiyo sasa namna gani? Bwana akaja juu. Akamwambia kimbia uko uangalie mkeka kama huko. Lakini kwa bahati mbaya akasahau kumwambia akauangalie kisha baadaye uchukue uje nao. Yule bwana akaenda msikitini akaangalia mkeka akapata kweli mkeka uko pale. Naona, lakini akarudi akauacha ile. Kufika pale bwana anamuuliza vipi, umeenda msikitini hujauona mkeka? Sema nimeuona mkeka. Sasa mbona hujaja nao? Huku niambia nije nao. Basi jamaa akakasirika, akakimbiza, kimbia kaenda kuchukue. Fika kule mkeka umeshachukuliwa hapo. Kwa hiyo kitu alichofanya huyu bwana aliporudi, alimchukua huyu bwana akamshika mkononi moja kwa moja akamrudisha kule sokoni. Akamwambia huyu simtaki hata wa bure. Baadaye hapo hapo akampata mwingine. Lakini mwingine naye bei akakuta bei ni ndogo. Sasa akasema naye huyu ana shida gani? Akaambiwa huyu shida yake huwa anafanya kile ambacho ameamrishwa na master wake, na pia lawazimu, yani yale mambo ambayo yanafungamana na kile alichoambiwa. Yani kwa maana kwamba anazidisha huyu kile alichoambiwa na kile ambacho kinafungamana na alichoambiwa. Basi bwana akafurahi, akasema hiyo inaonekana ni afadhali, lakini bei pia ni rahisi. Sawa sana yule wa kwanza akasema nipeni, akapewa bei rahisi. Sasa akamchukua. Alipofika kule nyumbani naye mara ghafla akapata ugonjwa huyu bwana. Alipopata ugonjwa huyu bwana, mtumwa wake akaenda kufanyia taarifa kwamba master wako anaumwa, ameambiwa uende ukamchukulie dawa. Sasa huyu huwa anafanya anachoambiwa na master wake na kinachozunguka kile alichoambiwa. Kwa hiyo aliposikia ni mgonjwa akatambua moja kwa moja kutahitajika daktari, kutahitajika pia madawa, kutahitajika pia shekhe wa kusoma dua, kutahitajika pia sanda, kutahitajika watu wa kuchimba makaburi, lawazimu. Kwa huyu bwana akaenda akakusanya watu si zaidi, si chini ya watu 20. Shekhe wa kusoma dua, watu vijana wenye nguvu wa kuweza kuchimba kaburi sawa sawa, majembe ya kuchimbilia kaburi na vitu vya aina, vifaa vya kuchimbia kaburi na kila kitu. Sasa alipofika pale na dawa, mimi umeleta nini? Hao watu wote wamekuja nini? Akaambiwa mimi nilipoambiwa wewe unaumwa nilijua dawa zinatakiwa, dawa ndio hizi. Lakini nikajua pia mtu akihitaji dawa anahitajika apate prescription ile ambayo ni nzuri. Kwa hiyo nimeleta na daktari, si dawa peke yake, daktari huyu. Lakini nikatambua huenda mtu pia akiwa wakati mwingine hali imekuwa mbaya, unahitaji dua, shekhe huyu na vitabu, Qur'an, dua za kusomea dua namna hiyo. Lakini pia nikatambua wakati mwingine sote sisi tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tarudi. Yanaweza kuwa hali si hali, unaona. Basi ikawa imebidi sasa Mwenyezi Mungu amekuchukua, hawa wengine wanawaona wote ni wa kuchimba kaburi na kuweza kwenda kukusitiri. Huyu bwana akafikiria mtajia kifo tena kwa dawa tu pekee amefikia, huyu hafai. Kwa hiyo huyu pia akamrudisha na akasema pia simuhitaji. Kwa hiyo bwana yule akarudi akaanza kutulia. Kama visa hivi ni visa halisi vya mwanadamu kutoruhusika kuchukua mapungufu ya mwenzake, kuweza kuya capitalize, kuyatumia, kuweza kujinufaisha, kufika mahala pazuri na mwenzake. Sasa katika Uislamu mambo haya ndio alikuwa anayashughulikia Imamu wetu Ali Zainul Abidin alayhi afdalu salatu wassalam, ya kutukuza watu, kuwanyanyua kufikia katika mustawa, wana heshima zao za kiuchumi, wana heshima zao za kisiasa, wana heshima zao za kijamii na heshima zao za kimaadili kama anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ufupi leo ndugu zangu watukufu, mazungumzo yetu yalikuwa yanahusiana na maafa ya kijamii katika zama za imamu wetu Ali Zainul Abidin alayhi afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika maafa ya kijamii ni kwamba kama tunavyofahamu, wakati ule kulikuweko na vita ambavyo vimehusisha miji mbalimbali ambayo ilikuwa si miji ya Kiislamu. Wakawa wale ambao wanaishi katika miji ile kuanzia kwa watawala wao, baada ule mji kutekwa unakuwa ni mji wa Kiislamu. Kwa hiyo mji ule unavyokuwa umetekwa, kama tulivyosema jana, kuna hali za kiutamaduni, kuna hali za kitabia ambazo si mfano wa utamaduni na tabia za Kiislamu. Kuna hali pia za kitabia ambazo si nzuri, ambazo zilikuwa ziko katika miji kama ile, zikachanganyikana na tabia na hali za kiutamaduni ambazo ni za Kiislamu. Kwa hiyo ikatengenezeka kitu ambacho ni shibhu al-Islam, si Uislamu. Kwa hiyo hapa ukatokea zile tunazoziita ni maafa ya kijamii. Jamii zikaporomoka, malezi ya vijana hasa yakawa hayapo tena, kwa sababu pia watu walianza kusafiri kutoka katika mji mmoja kwenda mji mwingine. Familia zikawa pia vile vile zimetenguka, watu wanatengana, wengine wanaenda kuishi mji, mtu yuko Iraka na pengine mzazi wake yuko Spain kule. Kwa hiyo hali hii ikapelekea ule ulinzi wa Tabia na ulinzi pia vile vile wa mfungamano mzuri wa kijamii ukawa wenye kuharibika ukakosekana. Na pia kukatokea tatizo lingine ambalo ni tatizo liliokuwa limeibuka pale, ambalo kwa mfano masuala ya kodi. Kodi pia zilipungua kutokana na kwamba hakuna system nzuri ya kuweza kukusanywa kodi. Kwa hiyo jamii ya Kiislamu ikaingiliwa zaidi na hali mbaya pia vile vile ya kiuchumi, kutokana na kwamba kuna mchanganyiko tofauti tofauti wa kitabia, mchanganyiko tofauti tofauti pia vile vile wa kiutamaduni na mambo kama haya. Kwa hiyo hali ikawa si hali katika upande wa mshikamano mzuri wa kijamii. Na haya yote alikuwa ni wajibu Imam alayhi salam kuweza kuyafanyia kazi. Sasa kwa kiufupi, katika hali hii ambayo kumetokea mparagano au hali si nzuri katika mambo ya kisiasa, katika mambo ya kijamii, katika mambo pia vile vile ya kifikra na katika mambo ya kimaadili, hali si nzuri, Imam alitumia mbinu gani kurekebisha hali hizi? Leo kidogo tugusie hapa na tuweze kumalizia mazungumzo yetu insha Allahu Taala. Kitu cha kwanza ndugu zangu, Imam alayhi salam alitambua fika kwamba kinachotakiwa kwake yeye ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Mtu yeyote ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwa ni toshelezo lake. Kwa hiyo hatua ya kwanza, yeye Imamu alayhi salam alizidisha kumtegemea kwake Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu. Man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote anayemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humtengenezea njia ya tokea au ya kuondokewa na yale matatizo ambayo yamemkumba, na pia Mwenyezi Mungu humruzuku katika namna ambayo hahesabu. Kwa hiyo Imam alizidisha mshikamano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, kwa ajili ya kutafuta msaada wa uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya namna gani akabiliane na yani maporomoko haya ya ustawi aina nne ambao ilikuwa ni azmat, ni maafa yote haupendezi. Kwa hiyo akataka kupata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano tunaona katika baadhi ya hadithi zinavyoonyesha vile imamu wetu alivyokuwa. Mfano Imam Bakir alayhi salam anasema, na tutakomea hapa naona tayari inshallah kwenye hadithi hii moja, imamu wetu Imam Bakir alayhi afdalus salatu wasalam anasema, kana abi alayhi salam fi mawdhi'i sujudihi nati'atun, yani baba yangu alikuwa katika sehemu ya kusujudia kuna mfuro fulani, na huu mfuro katika sehemu ya kusujudia anasema kana yaktauha fi kulli marratin khamsa thafnat, alikuwa akikata kila mara, yani akikata nani nasema sugu tano kila mara akikata, mpaka sumia dhutafnat, mpaka akaitwa yeye Imamu alayhi salam kwamba ni mwenye zile sugu za sehemu ya kusujudia. Kwa hiyo moja, Imam alizidisha ibada yake sala kwa ajili ya kutaka kupata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ampe mwongozo mzuri wa kukabiliana na haya mapungufu ya kijamii kama tulivyosema kwenye mambo hayo manne au azmat, maafa manne ambayo tumekuwa ni wenye kuyasema. Kwa hiyo mpaka leo sisi imamu tunamfahamu kama ni Dhutafnat, yani mwenye sugu, kwa sababu ya ukithirishaji wake au kuzidisha kwake kufanya ibada yake ya sala. Wanasema kwamba Imamu alayhi afdhalus salatu wassalam alikuwa amepanda mitende 500. Mitende 500. Na kila siku, yani mchana na usiku, imamu alikuwa akiswali kwenye kila mtende rakaa mbili. Kwa hiyo ukichukua rakaa mbili katika kila mtende kwa mitende 500, maana yake ni kwamba imamu alikuwa akiswali katika siku moja rakaa ngapi? Rakaa 1000. Sasa tujiulize ndugu zangu, hii ni ibada ya namna gani? Malengo yake ni yapi?
Inshallah pia kesho Mwenyezi Mungu tukija kumalizia tutakuja kuelezea, na naona nikome hapa nisiendelee zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kuwa ni wenye kuitambua haki kila wakati na aturuzuku kuifuata, na atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wenye kuitambua batil na aturuzuku kujiepusha nayo. Wa akhir dawana anil hamdulillahi wa sallallahu ala habibina wa maulana Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma.